Sheikh Mjanakheri radhiyallahu anhu na Sheikh Shawi wa Donge radhiyallahu anhu na Sheikh Said Uthman radhiyallahu anhu na Sheikh Zahor radhiyallahu anhu na baadhi ya mashekhe wengine kama Sheikh Abdul Aziz Al-Amawi na sultani wa zama hizo Said Barghash na wengine. Alikuwa na makhalifa wengi Sheikh Uwais, akiwemo pamoja na makhalifa hao Said Barghash, sultani mwenyewe alikuwa ni khalifa wake. Sasa makhalifa hao baada ya kuondoka Sheikh Uwais ndio wakaeneza dini na tarika katika ardhi zetu kwa jitihada na bidii kubwa, wakaeneza makhalifa mbalimbali. Ukienda Bagamoyo kule na ukienda zako Kilwa, ukienda zako hapa hapa Arusha na sehemu nyingine kama Tunduru na wapi, karibu nchi nzima hii Tanga, kaeneza makhalifa wale. Makhalifa zake wamefanya kazi kueneza tarika nchi nzima. Lakini kwa bahati, tuseme bahati nzuri, hatusemi bahati mbaya, baada ya kufa Sheikh Uwais, mtu aliyeshika nafasi yake ni mtoto wake mkubwa, alikuwa anaitwa Sheikh Shai, ambaye Khalifa Haji kamtaja hapa. Yeye mwenyewe Sheikh Shai miaka aliyoshika nafasi hiyo hakuja huku katika ardhi zetu, si Unguja wala si bara, hakuja huku. Sheikh Shai radhiallahu anhu baada ya kufa nafasi ile akashika mdogo wake, naye ni Sheikh Muhiddin bin Sheikh Uwais radhiallahu anhu. Aliposhika nafasi hiyo naye kwa muda mrefu sana Sheikh Muhiddin, na Sheikh Muhiddin ndiye aliyemzaa Said Ali, na Sheikh Muhiddin huyo huyo ndiye aliyemzaa Sheikh Uwais huyu tuliye naye. Huyu Sheikh Uwais tuliye naye huyu hivi sasa ni mtoto wa Sheikh Muhiddin bin Sheikh Uwais, na Said Ali baba yake Sheikh Hassan ni mtoto wa Sheikh Uwais. Said Ali ni kaka yake huyu, huyu ni mdogo. Said Ali ndiyo mtoto mkubwa katika watoto wanaume. Sasa Said Ali baada ya kufa baba yao ndio akashika Said Ali ile hali na daraja na uongozi wa tarika ulimwenguni, akashika kaka yake huyu Said Ali radhiallahu anhu. Aliposhika nafasi kwa miaka aliyoshika naye hakuja huku Sheikh Shair, hakuja kwetu, si Unguja wala bara, na baba yake huyu Sheikh Muhiddin bin Sheikh Uwais naye hakuja, na Said Ali bin Sheikh Muhiddin bin Sheikh Uwais naye hakuja. Sasa baada ya kufa Sheikh Said Ali ndio nafasi ile akapewa. Yeye ni mdogo, kaka zake walikuwako wakubwa, lakini mipango ya Mungu anapanga atakavyo. Maana wajukuu wa Sheikh Uwais ni wengi sana, wanaume na wanawake, na kulikuwa na wengine wakubwa hata kuliko kaka yake Said Ali. Said Ali pia naye alikuwa ni mdogo kuliko wajukuu wengine wa Sheikh Uwais, lakini nafasi ile Mungu kapenda kumpa kaka yake Said Ali, akashika ile hali ya kuwa kuna wakubwa zake. Sheikh Haji Uthman radhiallahu anhu naye alikuwapo, na Sheikh Omar bin Sheikh Musa bin Sheikh Uwais naye alikuwapo. Ni wanazuoni wazuri, ni wakubwa, lakini hawakupata nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu akajalia nafasi hiyo akashika Said Ali na Sheikh Mustafa bin Sheikh Sakhawuddin bin Sheikh Uwais. Hawa wote ni wajukuu wa watoto wanaume. Sheikh Mustafa bin Sheikh Sakhawuddin bin Sheikh Uwais ni mkubwa na ni mwanachuoni. Sheikh Omar bin Sheikh Musa bin Sheikh Uwais ni mkubwa na ni mwanachuoni mzuri. Na Said Uthman bin Sheikh Shego, jina la pili Abdul Qadir, Said Abdul Qadir bin Sheikh Uwais. Hawa wote ni wajukuu wakubwa na ilmu nyingi na ni wakubwa kuliko Said Ali, lakini Mungu akapenda kumpa nafasi ile Said Ali akashika, na baada ya kushika alipokufa watu wale wale wa hai, akapewa huyu mdogo, na ni mdogo kabisa kabisa, mdogo wa Said Ali, nafasi ile akashika yeye. Mipango ya Mwenyezi Mungu hii peke yake kwetu sisi ni mafunzo kwamba vyeo vya dini anayetoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na Mungu anampa anaitaka, si kwa sababu ya chochote. Mungu kataka iwe, kataka iwe, mara hakukuwa na sababu. Elimu yao hawa ukilinganisha na wale kaka zake, baina sama wal ardh, hailingani, na ni mtoto mdogo, lakini kwa nini akenda akapewa huyu?
Lakini mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi usije ukamwona mtu anashika nafasi, anashika cheo, pengine imamu, pengine anasomesha, pengine ni khalifa, pengine ni kiongozi mkubwa, mbona hana ilmu, ukadharau dharau. Unamdharau ni Mungu mpangaji, sio yule uliokuwa unamuona hana ilmu. Hapana, mambo haya hayaendi kinguvu nguvu, yanakwenda kwa mipango yake Mungu vile alivyopanga, na anavyopanga Mungu hakuna wa kupangua. Atapangua nani? Wamejitahidi kwa nini ashike huyo mtoto mdogo kama baba yeye mwenyewe mjukuu wa Sheikh Uwesu, mtoto wa mwanamume, na sisi ni watoto wa wanaume, na wote ni watoto wanaume, tena ni magogo kabisa. Lakini Mungu hakutaka. Wameshika, wameshika, bado kabakia yeye. Na tangu kushika nafasi hii hivi sasa takriban ni miaka 15 na ziada kidogo, 18, ni miaka 18 tangu kushika nafasi hii. Na kashika ni mtoto mdogo, maana mimi sisemi karibu na mzaa kuzaa hata, lakini ni mtoto mdogo. Maana nimekutana naye mwaka 73 nilipokwenda mara yangu ya mwisho Baba Mogadishu, tumekutana, tumekuwa pamoja. Wakati huo aliyeshika nafasi hiyo ni kaka yake, yeye bado ni kijana mdogo, naweza kusema hata ndevu bado alikuwa hana. Mwaka 73 hata ndevu ilikuwa hana, mdogo. Na mimi wakati huo ndio nishakuwa huku ninatoka, hali ya kuwa ni mtu kidogo nimejishikashika, mwaka 73. Kwa hivyo sasa Mungu anavyopanga alivyopanga, hiyo ni mafundisho kwetu. Msiwe asije akaona wivu, akaona chuki mwenzake anapomwona kidogo ananyanyuka. Muombee Mungu. Hikaya nyingi tunapata ile dua aliyoizungumza Khalifa Haji, mtu mnagombana, unamchukia, halafu kishafika mbele ya haki, wewe unataka umkandamize zaidi, ya Rabbi, umkandamize zaidi, badala yake ile kumbe ndio inamuondoshia mashaka yake. Sasa unapoona mtu kapata cheo, kapata daraja, hasa hasa katika dini, usiende ukamwombea vibaya. Muombe Mungu, ya Rabbi nizidishie hali yake, ya Rabbi na mimi nijalie nipate baraka zake, ya Rabbi na mimi nineemesha kwa baraka zake, na mimi ya Rabbi nisogeze sogeze mbele. Husemi kama yeye. Usimwambie Mungu niachie nipate daraja nipe cheo kama fulani. Hapana, hapana kabisa kabisa. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi na mimi nijalie niwe na cheo katika dini. Usiende ukaseme kama fulani. Hapana. Yule fulani yule unayemuona yeye yuko juu, kwenda ikawa kwa Mungu si chochote, macho yako tu yamedanganyika, hamna kitu. Huenda ikawa ni mmoja katika Ibilisi. Ile ni siri ya Mungu. Kuna kijana wetu mmoja katika vijana wetu hawa ahli kashfa, Mwenyezi Mungu katika vijana wetu wengine kawapa hali kubwa kabisa, wao wanaona. Alikuwa anasikia kuna watu wengine katika hao wakubwa, fulani mkubwa, fulani mkubwa. Sasa ile roho yake ikavutika. Alikuwa anasema na wanyama, alikuwa anasema na nani sijui, Mtu kama anakuja huko anaanza kujua anakuja fulani, anasikia kwamba fulani alikuwa na cheo hiki. Basi akawa anamuomba Mungu, ya Rabbi na mimi jalie niwe kama fulani. Anamuomba Mungu, ya Rabbi na mimi jalie niwe kama fulani. Ye ahli kashfa, lakini anamuomba Mungu, na mimi ya Rabbi jalie niwe kama fulani, kwa yale anayoyasikia anayozungumza na watu juu ya huyo, sikutajii nani. Basi siku moja alipolala usingizini, akaendewa na viumbe wa Mwenyezi Mungu wale waliotumwa na Mungu, nenda kwake mwambie hivi, amtazame huyo anayetaka awe kama yeye, mpelekeni kwenye kabri yake. Akachukuliwa usiku mpaka kwenye kabri yake, likafunguliwa. Sasa lilipofunguliwa lile, yule anayesema na mimi jalie ni kama yeye, kamkuta kafungwa miguu hii na mikono hii yote imekusanywa, imefungwa kwenye shingo kwa minyororo, imekusanywa imefungwa kwenye shingo kwa minyororo. Huku tunasema sisi ni walii, huku tunasema ni mtu mkubwa, lakini anaadhibiwa adhabu ya namna peke yake. Sasa anaambiwa unataka wewe tukuteremshe cheo chake uwe kama huyu? Basi pale aliamka akawa analia, anataka maghfira, ya Rabbi samehe, ya Rabbi samehe. Kwa hivyo sasa omba Mwenyezi Mungu na wewe akujalie upate cheo, upate hali nzuri, na wewe uwe mtu mbele yake na viumbe vyake wengine wakutambue. Ndio hali inayotaka, usiseme kama fulani. Watu wakutaka uwe kama fulani ni wachache sana katika binadamu, ni wachache sana kabisa katika binadamu. Ni vyeo ambavyo tunavijua ni wakubwa kama masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusema niwe kama sahaba sawa sawa, maana masahaba wote.
Wasifu na hatuna njia ya kuwaporomosha. Ashabi kanujum biayihim iqtadaitum ihtadaitum, biayihim iqtadaitum ihtadaitum, masahaba wangu mimi kama nyota. Hakutaja fulani wala fulani. Nyota ukiona hii na hii zote ni namna moja. Ndivyo walivyo masahaba zangu, hali zao, vyeo vyao, mipango yao, ibada zao, mwenendo wao, upole wao, daraja zao, hali zao ni kama nyota, hujui huyu nani huyu nani, wote maana yake ni wazuri. Biayihim iqtadaitum, yoyote katika wao mtakayemfuata, ihtadaitum, mtaongoka. Ushapigwa muhuri na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote unayemfuata utaongoka. Sasa lau ukiomba ya Rabbi nisaidie na mimi niwe kama masahaba, ni sawa, maana wote tushaambiwa kwamba wameongoka, lakini katika binadamu waliobaki si wote unaweza ukaenda ukamwomba Mwenyezi Mungu katika hali namna hiyo. Said Abdul Qadir Jilani moja kwa moja, ya Rabbi jalie na mimi alau niwe mtumwa wa Said Abdul Qadir Jilani. Sawa, Mwenyezi Mungu kishampa hali isiyo asiyonyang'anyika, kishampa hali isiyokuwa na wasiwasi. Watu wote hata wasiokuwa Waislamu wanamtambua, watu wote hata huyu mtu awe vipi wanamtambua, maana hali yake Mwenyezi Mungu aliyompa ni kubwa. Lakini kwa watu wengine tuliobaki baki humu pembeni, tutahadhari sana kwenda kumwomba Mungu atujalie niwe kama fulani, la nipe, nakuomba ya Rabbi unipe na mie, nipe na mie niwe kama uliowapa. Sasa baada ya kufika hapo, Mwenyezi Mungu baada ya kumpa huyu miaka 18 hivi sasa, Mwenyezi Mungu kamjalia wakati wa shida, Somalia kuna vita na watu wote tunaelewa vita vyote vilivyo Somalia, shida zilizoko. Mwenyezi Mungu akampa ilham wakati huu wa mashaka, mashaka hayatulizana, lakini akamtaka aje huku kuja kuona watoto zake. Watoto zake sio sisi, ndio sisi Hakan baraka, sisi ndio watoto wake.
Hakan.
Mungu akamtia ilham aje kuja kutuona, na Mwenyezi Mungu kampitisha moto humo kwa mashaka mashaka, akafika Nairobi. Kufika Nairobi kwa usalama, akaondoka Nairobi akaja Mombasa. Kufika Mombasa tena, hapo Mombasa ndio akaleta simu kwamba tumpatie Dar es Salaam, mimi na Sheikh Hassan twende tukamchukue. Na Mungu baada ya kujalia hivyo, tumekwenda kule tumemleta, alhamdulillah kwa furaha. Sasa tunaye na tutaendelea kuwa naye. Huyu sasa ndiyo sahibu maqam, tarika yetu yote ya Qadiria hivi sasa ndiyo kichwa chetu ulimwenguni. Sikwambiini kwamba Tanzania au Somalia peke yake, hapana. Ingawa ni mtoto, lakini imekuwa huu ni ujumbe katika mijumbe tunaoipata sisi. Huu ndio mkubwa kabisa kuliko yote, na ni jambo la kushangaza mtu awe yeye ni muridi wa Qadiria halafu alale nyumbani na usingizi aupate na ale chakula kimwenee mwilini, baada ya kuwa anajua Sheikh Uwesu yupo, Sheikh Uwesu wa pili yupo mjukuu wake sahibu maqam, kiongozi wa tarika yetu, na katoka mbali na wewe uko.